Jose Electronics ni watengenezaji wa TV, radio, sabufa, bila kusahau ni fundi wa kuunda amplifier, power mixer, booster na kadhalika. Leo tumetembelea katika ofisi yake ya Jose Electronics na hapa ndipo ofisini kwake kama tunavyoweza kuona. Yes, sasa leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kurekebisha sabufa ambayo imezima peke yake. Sabufa ambayo imezima peke yake. Moja kwa moja bila kupoteza muda tutakwenda kuangalia sabufa ambayo yenye shida ya kuwaka ambayo ni hapa ikiwa imeshafunguliwa. Yes. Nyuma kamera bila kusahau yupo ndugu yetu ambaye anaitwa Devi, yeye atachukua kamera moja kwa moja. Yes, na mimi nikiwa kama fundi ni Mr. Project, taanza moja kwa moja kwa kurekebisha hii sabufa ambayo inasumbua system ya kuwaka. Ndio tunakwenda kuanza. Yes, sabufa hii haikuwa na shida kubwa sana. Tunapata kuona kwamba imekwenda kukatika waya za umeme, waya za power cable. Power cable tutakwenda kuunganisha power cable. Kwa makini hapa. Tutaenda kuchoma huu waya vizuri wa power cable, tutaweka soda waya ya kutosha. Sogeza kidogo hapa. Okay. Basi mpenzi mtazamaji, utapata kwenda kuona moja kwa moja ninavyokwenda kuunganisha waya cable ilipoachia. Yes, nitachoma vizuri kabisa kwa kutumia soda waya. Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji, tayari nimeshachomea waya power cable. Moja kwa moja tutaenda kuitest radio yetu ili tuone kama itafanya kazi au kuwaka. Tutachomeka kwenye cable, kisha tutakwenda kuangalia radio yetu huku mbele. Sogeza huku. Moja kwa moja kama unavyoona radio hii imewaka kabisa. Tutatesti kwa kuweka flash tuangalie. Ongeza sauti kidogo. Hapo iko vizuri kabisa. Basi bila kusahau, penda sana kusubscribe katika chaneli yangu ya Jose Electronics. Namba za simu zikiwa zinapita hapo chini. Jose Electronics everybody. Okay.